Jacqueline Peter.
Nilikuja hapa, nilikuwa na maumivu, nikila tu kidogo tumbo linajaa gesi.
Ukila kidogo tumbo la gesi.
Ndio. Namshukuru Mungu toka nilipokuja hapa mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Tangu nilipokuja mpaka sasa naendelea vizuri.
Ndio.
Jamani, huyu ni Mungu wetu sasa, mshangilie ni Mungu. Una muda gani hapa toka uje? Una muda gani weka maiki mdomoni?
Na wiki 3.
Tangu anze kuja hapa na wiki 3. Toa sauti kidogo, hajasikia kule.
Na wiki 3.
Mpaka sasa hivi tumbo halijai gesi. Na mengine na mengine atafunguliwa mwanangu.
Ndio, sasa hivi naendelea vizuri.
Mungu akubariki sana. Asante, mwashangilie watumishi wa Mungu. Samahani, kabla hajaja familia Katela, njoo dada, njoo. Nilisikia sauti kwa ajili yako, isikuache, isikuache. Isikuache, isikuache. Simama hapo. Simama. Mungu alikuponya, simama hapo. Mungu alikuponya figo na bandama na vitu ambavyo vilikuwa vimeoza tumboni mwako. Mungu ameniambia na kufungua tena, utakuwa msaada kwa watu wengi. Utawasaidia watu, utawasaidia watu waliofeli. Wewe utawasaidia, utakuwa ni lango. Na kwa sababu hiyo lazima nimtoe huyo aliyokaa kwenye kichwa chako, aliyokaa shingoni, aliyokaa kwenye tumbo. Na amuru sasa huyo mchawi aliyekuwa anazuia usifanikiwe na wala usifungulie wala usiwe msaada kwa watu. Anaondoka, anaaga. Mkae nyuma yake, yake kwanza huyu mchawi. Huyu dada atafanikiwa sana. Walimfunga sio msaada. Naomba muwe makini maskari, kwa sababu kuna mtu anatoka, hiyo nyumba inatikisika, kuna mchawi anatoka, alikuwa amezuia kwamba asisaidie watu. Mungu huyu alimuumba awe company kwa wengine. Unajua kuna wengine mmeumbwa muwe company kwa wengine. Sasa hao waliokuwa wanazuia sio company na wachapa na hapa kichapo. Haya wachawi pia kila kibia. Kwisha. Funguka mwanamke, ukafanikiwe mjini na mashambani katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.